Right, kwa members wanabunge na watu media, asanteni kwa kunipatia hii nafasi. Kitu ya kwanza chenye mimi nataka kusema, saa hii baba ungane na Ruto ama wachane na Ruto, Ruto ata rule miaka 10. Hiyo ni kitu obvious. Haya, ya pili, watu wa mlima wapende waende waombe kwa mlima uchi ama waombe wakiwa wa wengine, Ruto atakuwa president bado miaka 10. Hakuna kupinga. Saa hii Ruto ndio the boss. Ruto ndio prefect wa Kenya, tena ni head boy. Ruto ni CPO, CID, DCI na kadhalika. Nataka kuambia kitu, nimesikia mtu akisema Kibaki alikuwa anafanya kazi. Wakikuyu nataka mkumbuke election ya 2002. Kama Raila amechota Kibaki baada ya ajali, Kibaki alikuwa na hara pilopilo akiwa kwa kiti. Raila alimchoda akamsema Kibaki tosa. Kibaki anaapishwa kama mguu mmoja iko juu, mguu mmoja iko huku. Ni ukweli. Raila anamwambia ongea, anaongea na sauti ya Raila. Muliona. Baada ya Kibaki kukosana na Raila, uchumi ilirudi chini mpaka wakati waliungana na Raila tena. Uhuru Kenyatta, kama walikosana na Raila walikuwa wanaenda na Ruto. Uhuru alikonda kama oria. Wakati waliungana na Raila alinona kama nguruwe ya gine. Ni ukweli. Ruto wakati alikuwa anapiga kifua akisema hawezi fanya na Raila kazi, muliona watu walikuwa wanasema oh, Ruto ni mgonjwa, oh, Ruto anatuacha. Wakati ameungana na Raila, sasa hivi unaona ana sign. Ana sign. Sasa nataka mjue hivi, we are in government to stay. Hatubanduki na tuendi mahali. Gachagua juzi alikuwa anataka kuuza Mount Kenya, alete Raila pesa, tulikataa. Na hii mkutano ya ODM ya kesho, President William Ruto ameifund. Kama mjui, mjue saa hii Ruto anafund Raila mpaka kwa kiatu. Saa hii Ruto ametengenezea Raila Odinga kampuni ya mafuta yenye Raila anaenda tu anachota anapaka. Ruto saa hii ameajiri three quarter ya government ya parastatal kadhalika Mogogo Jaluo kundani. Haya, Wakikuyu wacheni kucomplain, mko na nafasi bado. Mko na huyu jamaa ni nani? Huyu ako na sauti ndogo ni nani? Yeah? Sijasema nyinyi ndio mmemuita. Mko na yeye. Tafadhali, ni mama ni mamako, kumbafu wewe. Heshimu deputy president. Heshimu Kindiki. Kindiki kujia kichwa ya huyo jamaa. Tafadhali nawaomba, heshimu Wakikuyu. But wakati mlikuwa mnaimba okere tene ngengele okere tene mudhi kaka dhure Ruto, dhure Ruto leo 2027 kumekucha, amkeni mapema. Gachagua hana nyota, hana future, hana vision na hana mission. Nyinyi wote watu wa Mount Kenya, mwenye atakuwa upande ya Ruto atasaidika. Kuweni wajanja, tunawapenda kama jamii ya Wajaluo. Sasa tunataka kuwazalisha ndio president. Kule Kibo mtoto wetu ni deputy president wa Kikuyu. Thank you very much.